Ngoma inaanza, mama anamfundisha binti staili ile, akanamwambia inatakiwa uwe unalala staili hii, yani unabadilisha tu swaga kitandani kama jinsi ambavyo nafanya mimi mama yako. Yani hakikisha unamtega kabisa mwanaume Robinson, hakikisha anapagawa kinoma na wewe, yani kwa kumuonesha staili hizi. Binti jina lake anaitwa Keti, mama jina lake anaitwa Madam Rose. Unaambiwa mama amembeba binti Keti na amekuja kumleta kwa mume wa dada ili binti Keti amtege kinoma mume wa dadake, na baadaye binti ambebe mume wa dada Debora. Na mara ghafla huyu mshikaji Robinson mume wa dada akanaingia hapa chumbani. Unaambiwa mama ile akaa anawafungia mlango tu na anamwambia binti yake Keti, binti yangu Keti, hakikisha unatoka na huyo mume wa dadako, manake dadako Debora yeye kashindwa kabisa kazi ya kumburudisha huyo mwanaume. Basi unaambia mshikaji Robinson akana kuja kujikuta anapita na dada watatu. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza, huyu mama anaitwa Madam Rose. Mama anamfokea kinoma binti yake, unaambiwa ile anamwambia yani tangu umeolewa na huyu mwanaume hujawahi kabisa kushika ujauzito. Sasa nimekuja kumleta mdogo wako Keti ili mdogo wako Keti alale na mume wako na baadaye mume wako atatupa pesa za kutosha. Basi huyu binti jina lake anaitwa Debora akanamwambia mama, hapana, hauwezi kufanya kitu kama hicho. Yani eti unambeba mdogo wangu Keti aje kulala na mume wangu kwa sababu mimi mume wangu hajanipa ujauzito. Eti umemleta mdogo wangu ili aje kulala na mume wangu na baadaye apata ujauzito na mama upate pesa. Binti Debora akanamwambia mama, mama hapana, hiki kitu hakiwezi kutokea. Lakini mama anakuwa mkali kinoma, anamwambia Debora, pesa ambazo alitupa mume wako mpaka sasa hivi tumeshafyeka fya, kwa hiyo hatuna pesa kabisa. Ndio maana nimekuja kumleta mdogo wako Keti ili aje alale na mume wako ili Keti apate mimba, maanake Debora umeshindwa kabisa kumsalia mmeo, na Keti akishapata mimba basi mama nitapata pesa kutokea kwa mmeo. Basi unaambiwa dada Debora yeye anagoma kinoma, anamkataza tu mama, anambeba binti Keti anakuja kumpandisha hapa mjengoni upande wa juu, anasema Keti lazima mbebe mume wa dada Debora. Maskini ya Mungu, dada mkubwa Debora ili anatoka nje kwenye mjengo akiwa anawaza tu, manake anashindwa kabisa kumuelewa mamake. Na mdogo mtu wa mwisho akana kuja kwa dada Debora, anamwambia dada Debora, ni bora ukubali tu. Dada Debora anasema hapana, anachokifanya mamangu si sahihi hata kidogo, anawezaje kuwabeba wadogo zangu eti mje kulala na mume wangu? Hapana. Dada Debora ile anakataa tu, unaambiwa. Maskini ya Mungu, dada Debora hapa nje analia tu, na huko upande wa ndani mama anamwambia binti yake Keti, Keti, pandisha upande wa juu tukakusanye nguo zako, halafu unaenda kwa mume wa dadako kuanzia sasa hivi. Lakini Keti akaa anasema hapana mama, mama hapana, mimi siwezi kwenda kutoka na mume wa dadangu. Ila mama yeye anamlazimisha kinoma Keti, anamwambia hatuna pesa, hatuwezi kuendelea kukaa ndani kinyonge kiasi hicho. Na mdogo mtu wa mwisho naye pia akaa anakuja kwa mama, anamwambia mama, dada Debora analia tu upande wa nje kwa hiki ambacho mama unataka umfanyie, lakini mama ajali wala cha nini. Mama anamwambia binti yake Keti, Keti, kamata mabegi yako ya nguo, tunaenda kwa Robinson mume wa dadako, manake dadako ameshindwa kabisa kubeba mimba ya huyu mwanaume. Kwa hiyo wewe ndio utaenda kubeba mimba ya mume wa dadako. Hebu twende nje ukapande gari, hii ni safari ya kuelekea kwa mume wa dadako. Unaambia binti Keti akaa anagoma kinoma, lakini huyu mama Madam Rose, mama yeye haelewi kabisa. Basi kweli wakawa wanafunga safari mpaka kwa mume wa dada Debora. Maskini ya Mungu, dada Debora anafika nyumbani kwa mume wake, anashangaa mama ameshakuja na mdogo wake Keti kumleta hapa ndani. Na hapa ndani pana huyu mwamba. Mwamba yeye ni bonge moja la tajiri, jina lake anaitwa Robinson. Robinson yeye hana mtoto kabisa, na mke wake ambaye anaishi naye hapa ndani dada Debora, mwamba Robinson yeye hajampa mimba kabisa, unaambiwa. Basi mama yake na Robinson akaa anampigia makelele kweli, anamtukana tu, manake mshikaji amekaa na mwanamke muda wa kutosha hapa ndani na hajampa mimba kabisa. Mama anamtukana kinoma mtoto wake Robinson na ile akaa anamgonga mpaka makofi. Mara ghafla hapa ndani mlango unafunguliwa, kumbe ni huyu mama, mama yake na Debora. Basi akaa anakuja kumwambia Robinson, nimekuja kukuletea huyu binti, ni mdogo wake na Debora, manake tangu umeanza kukaa na Debora, Debora hajakubebea ujauzito kabisa. Kwa hiyo nimekuletea mdogo wake kama ofa. Na mama yake na mshikaji Robinson akaa anampigia kelele Kweli mama yake na Debora anamwambia mama, huyu binti mpya ambaye umemleta hakikisha anabeba mimba ndani ya siku 7, anabeba mimba ya mwanangu, alafu baadaye ndio harusi itafuata. Mama yake na Robinson akaa anaondoka, na mama yake na Debora amebakia hapa ndani, anamwambia Robinson, Robinson, nimekuletea huyu binti anaitwa Keti, ni mdogo wake na Debora na amekuja hapa ndani kukubebea ujauzito. Kwa hiyo Robinson, wewe usiogope na wala usipagawe, tayari umeshapata binti ya kumpa ujauzito. Maskini ya Mungu, dada Debora akaa anasema hapa ndani. Dada Debora anawaza tu, manake ni bonge moja la aibu, eti mdogo wake ameletwa aje alale na mume wa dada Debora. Maskini ya Mungu, dada Debora hapa ndani anawaza tu, hata ajui afanyaje eti. Na huku mama Madam Rose anakuja kumleta chumbani binti Keti, anasema nataka nikufundishe staili, yani staili za dunia nzima za kumtega shemeji yako Robinson mpaka akukubali. Huku ndani maskini ya Mungu dada Debora analalamika kinoma kwa mume wake Robinson. Robinson, wameniletea mdogo wangu wa kike hapa ndani ili aje kuniharibia ndoa yangu, na wewe unakubali tu Robinson, shida ni nini Robinson? Lakini mshikaji Robinson akanamwambia usijali, mimi nitazaa naye mtoto tu, kwa hiyo mke wangu Debora, yani wewe usiwase kabisa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikani siku kadhaa baadaye, mama anamfuata binti yake Debora hapa ndani chumbani, anakuja kumwambia inatakiwa mpishe mdogo wako Keti, ndiye ambaye anapaswa kuja kulala na mume wako hapa ndani ili abebe mimba. Lakini Debora anasema mama, hapana, hiki ambacho mnakifanya mama, mimi naona mnakosea kabisa. Lakini mama hajali kabisa, unaambiwa. Yani mama kapagawa, yuko mwaka wa mbele, anasema ndo hivyo, mdogo wako Keti lazima alale na mume wako ili abebe mimba ya mmeo. Masaa yakazidi kusonga mbele, mama anakuja anambeba binti Keti hapa chumbani na anakuja kumleta hapa chumbani kwa mume wa dadake. Anakuja kumwambia binti Keti, Keti, nakufundisha hizi staili. Sasa unaona mambo hayo, yani hizi staili zote hizi ukimtega shemeji yako Robinson, nakwambia shemeji yako Robinson hapa achomoke kabisa. Cha kwanza unamtega namna hii, cha pili unamtega namna hii, cha tatu unamtega namna hii. Yani nakwambia Robinson achomoke, hakikisha anakupa mimba. Saa mara ghafla kweli Robinson akana ingia hapa ndani. Basi na dada Debora anakuja anasema hapana, siwezi kuruhusu mdogo wangu Keti eti alale na mume wangu Robinson. Lakini mama akana mtimua kabisa dada Debora, anamtimua tu Debora. Debora, embu toka hapa, acha mdogo wako alale na mume wako. Na alafu mama anamfungia mtoto wake Keti akiwa na huyu mume Robinson huku ndani. Mama anamwambia binti, hakikisha unampa vitu vya kutosha shemeji yako Robinson, yani mpaka apagawe na wewe. Huko maskini ya Mungu Debora anagoma kinoma, anamwambia mama hapana, hiki ambacho mama unakifanya hapana. Lakini mama anamuuliza Debora, hivi Debora, umesahau yale maisha ambayo tulikuwa tunapitia kabla hujaolewa na huyu mwanaume, halafu mpaka leo haujamzalia, au nataka tuendelee kuishi maisha magumu kama jinsi ambavyo tulikuwa tunaishi zamani? Mama akana mkumbusha Debora, yani kipindi hicho walikuwa wanaishi maisha magumu kinoma. Mama akiwa na mtoto wake wa mwisho pamoja na huyu binti Keti, maisha yao yalikuwa ni magumu kwelikweli, unaambiwa, yani walikuwa wanateseka ile mbaya. Siku moja basi dada Debora akana anarejea kutokea mjini na kana kuja kumpa taarifa mama kwamba mama, nimekuja kumtambulisha huyu mwanaume, jina lake anaitwa Robinson, ndio mwanaume ambaye anahitaji kunioa. Kwa hiyo mama, kuanzia sasa hivi utaishi maisha mazuri. Basi mama kana furahia kinoma, manake Madam Rose kipindi hicho alikuwa anaishi maisha magumu ya dunia nzima. Lakini kwa bahati nzuri mshikaji Robinson basi akana mwambia mama yake na Rose atampa nyumba nzuri Madam Rose, na Madam Rose ataishi maisha ya kifahari kwelikweli. Na mshikaji Robinson yeye alikuwa ni bonge moja la tajiri. Basi akana mbeba mama Madam Rose akiwa na mtoto wake wa kike Keti na huyu mdogo wake wa mwisho na Keti, anakuja kuwaleta hapa mjengoni. Mama Madam Rose akana kuja kujikuta anapata bonge moja la mjengo wa kifahari kutokea kwa huyu mwamba Robinson. Mama akaa anafurahia kinoma, unaambiwa mama anaenjoy kinoma na watoto wake wawili, manake alikuwa anaishi maisha magumu kwelikweli, na sasa hivi kapata zali la mentali, yani hapa ndani ni full buruda tu. Sasa yote mama alikuwa anamkumbusha binti yake Debora kwamba Debora, tangu umeolewa na huyu mwanaume na huyu mwanaume katupa maisha mazuri kwelikweli, lakini bado haujashika mimba, na ndio maana nimekuja kumleta mdogo wako hapa ndani ili mdogo wako Keti abebe mimba ya mmeo, manake umekaa naye kwa muda mrefu kwelikweli na umeshindwa kubeba mimba. Basi dada Debora anawasa kwelikweli, na mdogo mtu Keti hapa ndani huwezi kuamini kweli kalala na mume wa dadake. Basi ikani siku ambayo inafuata kuna pambazuka, mama anamuuliza mtoto wake Keti, ulimtega kama jinsi ambavyo nilikwambia eh? Umemtega Robinson na amepagawa kinoma na wewe, si ndio? Yani umemtega kama jinsi ambavyo nilikufundisha, si ndio? Eti mama anafurahia kinoma na mtoto wake Keti. Na huko upande wa pili kwa dada Debora, maskini ya Mungu ameenda hospitali kapima, Debora ameambiwa yuko sawa tu. Sasa kwa nini Debora ashiki mimba ya mmewe? Maskini ya Mungu dada Debora ili anampigia simu rafiki yake na ile anawasa kinoma, unaambiwa. Na huko upande wa pili kwa Robinson, mama yake na Debora anazidi kumpeleka tu binti Keti kwa Robinson, anampamba kinoma, anamwambia binti Keti, nenda kwa shemeji yako Robinson, yani hakikisha mnapeana burudani za dunia nzima. Mama anaendelea kutengenezea ukaribu mkubwa kwelikweli kati ya mshikaji Robinson pamoja na huyu binti Keti. Huwezi kuamini mshikaji Robinson na yeye anaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kwelikweli na binti Keti. Na maskini ya Mungu mama Madam Rose ile anaendelea kuvimba tu. Mama Madam Rose anajidai kinoma, anasema ndo hivyo nilichokuwa nataka kimeshatimia sasa. Yani binti yangu Keti anaenda kubeba mimba ya mume wa dadake, ndiyo habari.
Ndio hiyo. Na huku mshikaji wake na Robinson anamshangaa tu Robinson kwamba Robinson, yani umekubali kulala na mdogo wake na mke wako, kwani umefanya hivyo? Lakini huwezi kuamini Robinson akawa anasema ndio nimekubali, alafu najisikia fresh kinoma, manake napiga mtu na mdogo wake, yani najisikia vibe ile mbaya, najisikia msuka mwingi unaambiwa. Lakini mshikaji wake na Robinson anamshangaa tu kwamba Robinson, sasa hivi unapaswa kuwa busy na masuala ya kampuni, ila wewe uko busy na masuala ya mapenzi tu. Alafu mbaya zaidi, kitu ambacho unakifanya si heshima, manake umemuoa dada mtu, alafu tena baada ya kuona ashiki ujauzito unakuja kutoka na mdogo wake. Kwa nini unafanya hivyo Robinson? Robinson mshikaji anasema anachotaka ni mtoto unaambiwa. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Mama yake na Robinson anakuja hapa mjengoni, anapiga makelele kwelikweli, anamfokea tu mshikaji Robinson. Robinson, yani mpaka sasa hivi haujanipa wajukuu kabisa, yani kitu ambacho mimi nataka wajukuu. Robinson, hakikisha unanigea wajukuu, mimi nakwambia. Sawa, mimi ninachotaka ni wajukuu. Basi mshikaji akawa anamwambia mama, mama usijali, mimi nakwambia tutapata wajukuu hivi karibuni tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Mshikaji Robinson anazungumza na mke wake Debora kwamba Debora, mimi natoka na mdogo wako Keti ili tu tumpe ujauzito. Tukishampa ujauzito ameshapata mtoto, mimi nakwambia mimi na yeye tutakuwa tunapendana kinoma hapa ndani, mahusiano yetu yataendelea kwa sawa. Cha msingi tupate tu mtoto kutokea kwa mdogo wako. Lakini dada Debora yeye anawasa kinoma, manake kaenda kupima hospitali. Dada Debora hana shida kabisa, uzazi wake hauna shida kabisa. Lakini cha ajabu kila akifanya jambo na mshikaji Robinson, dada Debora yeye hawezi kabisa kuzaa. Dada Debora maskini ya Mungu ana mawazo kinoma. Pana mdogo wake wa kike, mdogo wake wa mwisho kabisa na Debora akana kuja kwa dada, anamfariji tu dada. Dada, hiki ambacho mama yangu amekufanyia mimi mwenyewe mdogo wako sijapenda hata kidogo. Yaani mamangu amekukosea kwelikweli. Lakini dada usiwaze, dada usiumie, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mama yake na Debora, huyu mama hajali kabisa, unaambiwa. Anamwambia mdogo wake wa mwisho, hebu niletee pombe mimi niendelee kugonga mipombe tu, manake tayari nimeshampeleka Keti akazai mtoto, na Robinson akishapata mtoto kwa Keti najua nitapata mipesa mingi kwelikweli. Kwa hiyo mtoto wangu wa mwisho, wewe endelea kuleta pombe niendelee kulewa mimi. Sasa siku zikaendelea kusonga mbele. Mama Madam Rose anafunga safari, anakuja kwa Debora hapa ndani, ili anakuja kuuliza, nimekuja kuuliza Keti ameshapata mimba? Naulizia tu, manake kama Keti ameshapata mimba midi langu litaenda kutiki. Debora, hebu niambie, Keti baada ya kulala na mume wako tayari ameshapata mimba? Yaani mama Madam Rose yeye anachojali binti yake Keti apate mimba na ili mama aendelee kuvuta mkwanja tu, unaambiwa. Basi mama yake na Robinson hapa ndani akaa anakuja, anasema ana mashaka naye mama yake na Debora, manake binti yako Keti bado hajashika mimba. Lakini Madam Rose akaa anamwambia hamna shida kabisa, yaani binti yangu Keti atashika mimba ya mwanao Robinson, kwa hiyo mama wewe usijali. Na baadaye Madam Rose anakuja kurejea hapa nyumbani, anaendelea kufurahia tu. Madam Rose ana vibe kinyama, unaambiwa. Yaani Madam Rose hamna kitu utamwambia, anafurahia tu sasa hivi. Manake mshikaji Robinson sasa hivi amewaga, amewachia nyumba kabisa. Mshikaji Robinson ameondoka na ameenda kufanya biashara zake. Siku zikaendelea kusonga mbele, Robinson ameondoka, huwezi kuamini muda umesonga mbele kinoma. Na leo mama basi akana kuja kuzungumza na binti yake Keti. Sasa binti Keti yeye alishakaa muda mrefu kwelikweli na mwamba Robinson, lakini binti Keti na yeye sasa hivi hana kabisa ujauzito. Mama anamuuliza maswali mengi kwelikweli binti yake Keti hapa ndani, yani mama hapati majibu kabisa. Basi mama anashangaa kweli hapa ndani, manake ni miaka 3 sasa hivi, lakini huwezi kuamini binti Keti bado hajapata mimba kabisa. Na dada Debora naye pia aliolewa kitambo kweli na mwamba Robinson, lakini hao wawili hawajapata mimba kabisa. Ile mama Madam Rose anajiuliza tu maswali bila majibu. Mara ghafla wakawa wanashangaa mlango hapa ndani unagongwa. Kumbe anayegonga mlango ni mama yake na Robinson, na amekuja na hao wahuni, na anakuja kumwambia mama, mama, mabinti zako washiki mimba ya mtoto wangu, kwa hiyo nimekuja kuwatimua kabisa mabinti zako hapa ndani, wote waondoke. Yani unaambia mama yake na Robinson ile ana hasira kinoma, ile amechafukwa kinoma, anakuja kumwambia mama, nimekuja kuwatimua kabisa mabinti zako waondoke, manake wameshindwa kabisa kubeba mimba ya mtoto wangu Robinson. Kwa bahati nzuri huwezi kuamini mshikaji Robinson akawa anarudi, manake Robinson yeye alikuwa amesafiri kibiashara, basi akawa anakuja kurejea hapa mjengoni. Robinson anamwambia mama, yani mama, huwezi kabisa kumfukuza binti Keti pamoja na mama mkwe hapa ndani, huwezi kuwafukuza hivyo mama, ni bora uondoke na hao wauni wako. Na mama yake na Robinson yeye alikuwa amekasirika kwelikweli, manake ni takriban miaka 3 binti Keti hajashika kabisa mimba ya Robinson, na ndio maana mama alikuwa amekuja na wauni, na Robinson anakuja kuwatimua wauni na kumwambia mama yake aondoke hapa mjengoni. Basi kweli hawa wauni wakawa wanaondoka. Siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata binti Keti akawa anakamata simu anampigia mama, anamwambia mama, hiki ambacho kinaendelea si cha kawaida, yani muda wote ambao mimi nimekaa na Robinson huwezi kuamini, mbona mimi nafurahia kinoma na Robinson, lakini mama, mbona cha ajabu mimi sina ujauzito kabisa, sijui shida itakuwa ni nini. Nafikiri hili jambo si la kawaida mama, yani mama, hapa kuna shida kubwa, kwa hiyo nitafunga safari, nitakuja kukutembelea mama yangu. Siku ambayo inafuata binti Keti kweli akawa anakuja kumwambia mshikaji Robinson kwamba binti Keti anahitaji kwenda kumtembelea mama yake nyumbani, manake binti Keti amemisi kinoma mama yake. Basi mshikaji Robinson akawa anasema hamna shida. Huwezi kuamini mshikaji Robinson akawa Anamwambia Kate, nitakutumia pesa ya kutosha, so unaenda kumsalimia mama. Basi kweli binti Kate akana kamata begi, anaondoka kabisa hapa mjengoni kwa Robinson. Na hii ni safari ya binti Kate kurejea hapa nyumbani kwa mama. Sasa na hapa mjengoni kwa mshikaji Robinson, Deborah akana muuliza mume wake Robinson, Robinson, umekaa muda mrefu kwelikweli na mdogo wangu Kate, kwa hiyo umeshampa mimba eh? Manake tayari mdogo wangu Kate ameshaondoka hapa mjengoni. Lakini mshikaji Robinson akana sema haelewi, manake tayari Robinson ameshaishi na mdogo wake wa Deborah kwa takriban miaka 3, na ndio maana Deborah alikuwa anamuuliza Robinson, kwa hiyo umeshampa mimba mdogo wangu? Lakini mshikaji Robinson anasema hajui kabisa. Basi dada Deborah akanasema hamna shida, nitaenda kumuuliza mdogo wangu Kate, tutaenda hospitali kupima ili tujue shida nini. Kwa hiyo upande wa pili kwa mdogo mtu Kate, mdogo mtu Kate anasema tumbo linamuuma kwelikweli. Basi dada akanamwambia hamna shida, tutaenda hospitali, ngoja nikupeleke hospitali mdogo wangu Kate. Kweli wakawa wanaenda hospitali, baadaye majibu yanakuja kurudi. Huwezi kuamini majibu yametoka. Dada Kate amekaa muda mrefu na Robinson na walikuwa wanaenjoy kinoma, lakini dada Kate bado hana mimba kabisa unaambiwa. Lakini Deborah ila kana mfariji tu mume wake Robinson kwamba mume wangu usijali, labda kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mdogo wangu Kate baada ya kwenda kumpima majibu yanaonyesha hana mimba kabisa. Na kwa upande wa pili ni kwa Madam Rosie, ameshapata taarifa kwamba Kate amekaa muda mrefu kwelikweli na mwamba Robinson, lakini bado hajabeba ujauzito, manake ameenda kupima hospitali. Basi unaambiwa mama yake na Deborah akanaona usimtanie, akawa anakuja kumbeba mdogo wake wa mwisho na Deborah ni binti mdogo tu, anakuja kumleta hapa ndani kwa dada. Ubinti anakuja kuambiwa utakaa hapa ndani na dadako Deborah na utakaa hapa ndani na shemeji yako, hakikisha unabeba mimba ya shemeji yako, yani hakikisha unabeba mimba ya Robinson, manake dadako mkubwa Deborah ameshindwa kabisa kubeba mimba na dadako ambaye anafuata Kate ameshindwa kabisa kubeba mimba. Sasa wewe hakikisha kabisa unabeba mimba ya shemeji yako. Siku zikaendelea kusonga mbele. Dada Deborah yeye anakaa na mdogo wake hapa ndani, anamwambia mdogo wake wa kike chochote kile ambacho atakuwa anahitaji hapa ndani, yeye afurahie tu, yeye hata asijali. Kumbe mdogo wake wa kike ametumwa hapa ndani aje alale na mume wa dada ili mdogo wa mwisho abebe mimba ya mume wa dada, unaambiwa. Na dada Deborah yeye hajui kabisa. Na kwa upande wa pili kwa mshikaji Robinson, basi akawa anazungumza na mshikaji wake. Mshikaji wake anakuja kumwambia kweli Robinson, Robinson, wewe unatumia dawa na hapa ulipo hauna uwezo kabisa ya kumpa mimba mwanamke. Sasa umeshaletewa mdogo wake na Deborah, umelala naye. Cha ajabu umeshaletewa na mdogo wake na Kate wa mwisho pia. Yeyote wanakuambia ulale naye. Ni bora ueleze ukweli tu kwamba shida ni kwako na hauna uwezo wa kuagia ujauzito. Lakini mshikaji Robinson, mshikaji ajali wala cha nini, ila mshikaji wake anamshauri kwamba umelala na dada mtu, umelala na mdogo wake na sasa hivi umeshapewa mdogo wao wa mwisho, wewe unaendelea kulala nao tu. Ni bora uambie ukweli kwamba Robinson wewe ndiye ambaye una shida. Basi unaambia mshikaji Robinson akana wasa kwelikweli. Na hapa upande wa pili ni nyumbani kwa dada Deborah. Basi mdogo mtu wa mwisho akana mfariji tu dada kwamba dada usiwase, mimi najua dadangu utakuwa hauna shida, shida itakuwa ipo kwa mume wako Robinson, manake Robinson amelala mpaka na dada Kate, lakini cha ajabu ameshindwa kabisa kumpa ujauzito. Kwa hiyo dada, mimi naamini shida ipo kwako dadangu, usiwase kabisa. Na mshikaji Robinson basi unaambiwa sasa hivi anakunywa pombe kinoma, yani mshikaji amekuwa ni mlevi wa dunia nzima ete. Basi mdogo mtu wa mwisho akawa anakuja kwa Robinson shemeji, ili anakuja kumuuliza shemeji, utakuwa una shida gani? Manake unakunywa pombe kinoma. Shemeji, kama una shida ni bora uzungumze tu. Lakini shemeji anasema yuko sawa kabisa, ila shemeji anagonga pombe za dunia nzima. Basi mdogo mtu wa mwisho akawa anaona hapana. Baadaye wakawa wanafunga safari, wanakuja kwa mama, wanakuja kumueleza mama, mama, Robinson alilala na dada Deborah hakumpa mimba, akalala na Kate hajampa mimba, na sasa hivi mnamwambia alale na mimi ili anipe mimba, lakini bado anashindwa. Mimi naamini kutakuwa kuna tatizo. Lakini huwezi kuamini mama yake na Deborah, mama anakuwa ni mtata kinoma, anasema hapana, hamna shida kwa Robinson, yani nyinyi hakikisheni ya kwamba mnabeba mimba. Mama anaangalia pesa yake tu, yani maanake mama anatamaki noma ya pesa. Lakini wakiwa wanaendelea kubishana, mara ghafla Deborah kana anapigiwa simu, anapigiwa simu na mshikaji wake mkubwa kwelikweli na Robinson. Mshikaji anamwambia Deborah, Deborah, nahitaji tukutane, manake kuna shida ya muhimu kwelikweli, nataka nikwambie kuhusiana na mume wako Robinson, manake amelala na wewe na amelala na mdogo wako, lakini bado ameshindwa kuwapa mimba. Basi naomba tukutane nikupe taarifa. Kweli dada Deborah akana kuja kukutana na huyu mshikaji, ni mshikaji wake wa karibu kwelikweli na Robinson. Basi wakawa wanazungumza wakiwa kwenye gari. Mshikaji akana mwambia dada Deborah, Robinson pale alipo hana uwezo kabisa wa kumpa mimba mwanamke. Robinson huwa anatumia vidonge, lakini baada ya kutumia vidonge bado anashindwa kabisa kumpa mimba mwanamke, na ndio maana Robinson unakuta sasa hivi anakunywa pombe kinoma. Robinson analewa kinoma. Robinson hana uwezo wa kumgia mimba mwanamke na alikuwa anatumia vidonge, na baada ya kutumia vidonge bado anashindwa kabisa, na ndio maana Robinson unamkuta ana stress za dunia nzima. Robinson sasa hivi anakunywa mipombe tu kwa sababu hiki ndicho ambacho anapitia. Kweli dada Deborah akana kumbuka kuna namna ambavyo Alikuwa anamwona Robinson hapa mjengoni anakunywa vidonge kisirisiri. Kumbe Robinson alikuwa anakunywa hizi dawa ili apate uwezo wa kumpa mimba mwanamke, lakini bado akawa anashindwa. Wese kuamini, dada Debora akawa anakumbuka. Debora anakumbuka vitu kibao, anakuja kugundua kweli kumbe Robinson yeye ana uwezo kabisa wa kumpa mimba mwanamke. Sasa cha ajabu, mbona Robinson amekubali kwenda kulala na mdogo wangu wakati alikuwa anajua kabisa uwezo wa kumpa mimba mwanamke yeye hana? Sasa kwa nini kamharibu mpaka mdogo wangu Keti? Kwa nini Robinson kafanya hivyo? Dada Debora anajiuliza haya maswali, kwa nini Robinson kafanya hivyo? Basi dada Debora akaa anampigia simu mdogo mtu Keti, anamuuliza Keti. Kweli Keti naye pia akaa anajibu kwamba nilivyokuwa naishi hapo ndani na Robinson, nikaa nafungua siku moja draw, nikawa nagundua Robinson amejaza hapo ndani dawa kibao. Hizi zote ni dawa ambazo Robinson anatumia kuhakikisha kwamba atampa mimba mwanamke. Lakini baada ya Robinson kutumia hizo dawa, bado Robinson akashindwa kunipa mimba, na ndio maana mimi nikaamua kuondoka hapo mjengoni kwa sababu nilijua ukweli, Robinson hana uwezo kabisa wa kumgea mimba mwanamke. Basi dada mkubwa Debora akaa anakuja kugundua mchezo mzima. Dada mkubwa Debora akawa ameshaelewa kumbe dada Debora yeye ana shida na wala mdogo wake Keti hana shida kabisa. Shida ipo kwa Robinson, yeye ndiye ambaye hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Manake hapa ndani sasa hivi wameyafuma madawa ya kutosha, unaambiwa, ambayo mshikaji Robinson alikuwa anayatumia. Basi wakawa wanafanya kikao hapa sebreni, wanakuja kumwita mamake na Robinson pamoja na familia nzima ya Debora. Wanamuuliza Robinson kwa nini alishindwa kuwa mkweli na akawa anatumia hizi dawa, lakini mshikaji Robinson akawa anagoma kabisa. Mara ghafla mshikaji wake na Robinson akawa anakuja, basi akawa anakuja kutoa ushahidi kwamba kweli mshikaji Robinson hana uwezo kabisa wa kumgea mimba mwanamke, na mshikaji akawa anatumia vidonge mpaka amelala na mdogo mtu pamoja na dada, lakini wapi, manake mshikaji hawezi kabisa kutoa ujauzito. Basi unaambia dada Debora kanaumia kinoma. Dada Debora alikuwa anajisi labda yeye ndiye ambaye ana shida, kumbe shida ipo kwa Robinson. Dada Debora akawa anaumia, akawa anakasirika kinoma, na mdogo mtu Keti ile akawa anaumia kinoma, anakasirika tu kwamba kwa nini mshikaji Robinson alishindwa kuwa mkweli. Amepewa hapa ndani dawa za kutosha na daktari kwamba awe anatumia hizi dawa na baadaye ndio atakuwa na uwezo wa kumpa mimba mwanamke, lakini mshikaji Robinson yeye hakuwa mkweli kabisa, na ndio maana mdogo mtu Keti naye pia akakasirika kinoma. Dada Debora anasema hawezi tena kuwa kwenye mahusiano na mwamba Robinson, akanaondoka kabisa hapa ndani. Na mdogo mtu Keti anasema anamchukia kweli mwamba Robinson, kwani alishindwa kuwa mkweli mpaka akatoka na mtu pamoja na dada, wote wanamkimbia kabisa Robinson hapa ndani. Lakini mama yake na Debora, mama anatamaa kinyama, unaambiwa. Anamuuliza Robinson, Robinson, daktari amekwambia utumie hizi dawa kwa muda gani? Wewe niambie tu, niambie tu Robinson, nitakuachia mmoja wao kati ya hawa, kati ya Keti pamoja na Debora. Mama yake na Debora anaongea hivi manake mama ana tamaa ya pesa kinoma, anajua watoto wake wakimwacha Robinson mama atakuwa hana pesa kabisa. Lakini ndio hivyo, watoto wake na mama hawamtaki kabisa Robinson, wakawa wanaondoka hapa mjengoni. Basi na mama yake na Debora naye pia akawa anaondoka tu, anamwambia Robinson, yani wewe ni mshenzi kweli, kwani ulishindwa kuzungumza ukweli kwamba kumbe huna uwezo wa kumgea mimba mwanamke na umelala na watoto zangu wote watatu walikuwa wanakaa na wewe hapa mjengoni, baba bure wewe. Basi huwezi kuamini, yuko upande wa pili dada Debora pamoja na mdogo wake Keti na huyu mdogo wao wa mwisho wameshakamata mabegi wanaondoka kabisa hapa mjengoni kwa Robinson. Manake hao wote wamelala na mambo ya Robinson, lakini hawajapewa mimba kabisa eti. Basi leo wamekamata mabegi na hii ni safari ya kumkimbia kabisa Robinson, yani hawataki tena kuendelea kukaa hapa mjengoni na Robinson, unaambiwa. Na huku mama nyuma anakuja tu anasema tumeshakosa pesa za Robinson, yani kumbe Robinson ni mshenzi, hana uwezo wa kumgea mimba mwanamke. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora